Haya, sawa.
Kwanza ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nitamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muumba nchi na vyote vilivyomo, kwa kunipa fursa hii mimi nayezungumza na wewe unayesikia, ukipa uhai kufikia wakati kama huu. Vilevile nitamtakia rehema na amani zimwendee mwalimu wetu, nabii wetu, kipenzi chetu, nabii wa umma huu wa mwisho, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa juhudi nyingi alizozifanya ili mradi mimi na wewe iweze kutufikia kalma ya la ilaha illa Allah. Basi bila kupoteza wakati nitalijibu swali ambalo niliweza kulala jana, kwa sababu kulikuwepo na maswali mawili, moja likajibiwa likalala lingine kwa sababu ya muda. Jana Collins, kama unanisikiza, jana niliweza kujibu upande ulipouliza kwamba Biblia kama ni maneno ya Mungu, na tukaweza kujifunza kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu vinne tu. Tukaweza kupata kwamba kitabu cha kwanza Mwenyezi Mungu aliweza kuteremsha Taurati kwa Nabii Musa. Kitabu cha pili akaweza kuteremsha Zaburi kwa Nabii Daudi. Kitabu cha tatu akaiteremsha Injili kwa Nabii Yesu ama Isa, na kitabu cha mwisho ambacho ni Qur'ani kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukapata kwamba Biblia haina mtume wake na wala haina mahususi na wala Mungu haitambui kitabu kinachoitwa Biblia. Kwa hivyo swali lako lililobakia ni kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Yesu ni mtoto wa Mungu. Nafikiria nitakujibu kwa mujibu wa vitabu viwili. Nitakujibu kwa imani ya Waislamu na imani ya vitabu vingine. One, two. Naam. Nafikiria nipe sauti kidogo. Nipe sauti. Nipe sauti. One, two. One. One. One, two. One, two. One, two. Bado iko chini. One, two. One, two. One, two.
Badilisha sehemu ya kusimama, Sheikh.
One, two. One, two. One, two. One, two. One, two.
Nafikiria nitaanza na mujibu wa Qur'ani. Waislamu sisi tunamwamini Yesu kama nani? Si kweli mwalimu?
Sawa.
Nisaidie kitu Qur'ani 25 aya yake ya pili, Mwenyezi Mungu anasemaje? Anzia aya ya kwanza.
25.
25:1 inasemaje?
25:1 inasema hivi.
Inasemaje?
25:1 inasema, Billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim. Ni mwenye kuleta baraka
Mwenyezi Mungu ni mwenye kuleta baraka
kweli kweli, yule aliyeteremsha Qurani kwa mja wake ili iwe mwonyaji kwa walimwengu wote.
yule aliyeteremsha Twende.
Mwenyezi Mungu ni wake pekee,
Mwenyezi Mungu ambaye ni wake peke yake,
ufalme wa mbinguni
ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhi.
na ardhi, Wala hakuzaa mtoto.
Kumbe Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu hakufanyaje?
Hakuzaa mtoto.
Kwa mujibu wa Qur'ani na Waislamu, Mwenyezi Mungu hakufanyaje?
Hakuzaa mtoto.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani inakataa Mwenyezi Mungu hana mtoto. Maana kwa mujibu wa Waislamu Mungu hawezi kuwa na mtoto.
Wala hana mshirika katika ufalme wake,
wala hana anayefanana naye, wala hana mshirika katika kazi zake.
Na ameumba kila kitu na akakadiria kipimo chake.
Kwa hiyo Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu hana nani?
Hana mshirika,
hana mtoto, si kweli? Nisaidie 68:10 Qur'ani.
68:10 Qur'ani inasema, Kitabu cha Qur'an 68:10.
Unasemaje?
Wacha nifike 68 Inasema hivi, inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
10 inasemaje?
68:10 Mwalimu inasema hivi,
Inasemaje? Inasemaje?
Wala usimtii kila mwapaji sana aliyedhalili.
68:10.
68:10. Niko hapo mwalimu.
Haya, soma.
68:10.
Unasemaje?
Inasema Suratul Qalam. Haya, inasema wala usimtii kila mwapaji sana aliyedhalili, msengenyaji, msemaji watu aendaye akitia fitna.
68:10 mwalimu.
68:10.
Kusoma 10:68 inasemaje?
10:68. 10:68 inasema hivi, 10:68 inasema mwalimu, 10:68 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kumbe kuna watu wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Amejifanyia mtoto.
Teremka.
Ameepukana na hayo.
Kumbe Mwenyezi Mungu amejiepukana na maneno ya watu wanaosema kwamba amejifanyia nini?
Amejifanyia mtoto.
Maliza andiko.
Yeye anajitosheleza, hahitaji mtoto wala mshirika.
Kumbe Mwenyezi Mungu hahitaji mtoto wa kumtuma chumvi dukani wala mtoto wa kumletea wajukuu. Si ni kweli mwalimu?
Naam.
Kwamba anatosheka na upweke wake, sawa?
Wala mshirika yoyote.
Wala hataki kuwa na mshirika yoyote. Si ni kweli mwalimu?
Naam.
Haya, nisaidie Qur'ani hiyo hiyo 18:4 inasemaje? Kazi ya Qur'ani, moja kazi yote ilipokuja kufanya Qur'ani ilikuja kufanya nini?
Kitabu
Nisaidie 18:4 inasemaje?
18:4 inasema hivi, Inasema inasema Na waonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Inasemaje? 18:4 Qur'ani inasemaje? Nini? Kumbe Qur'ani imekuja kuonya watu wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Amejifanyia mtoto.
Kwa hiyo Qur'ani imekuja kukataa wale wanaosema kwamba Mungu ana mtoto, waachane na hiyo imani. Sawa mwalimu?
Achana na hiyo imani.
Sasa kama Qur'ani inakataa Mwenyezi Mungu hana mtoto, kwa mujibu wa Qur'ani Yesu ni nani? Si kweli mwalimu?
Naam.
Haya, twende 19:30 Qur'ani.
19:30 Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Kitabu Qur'an 19 Wacha tufike kwa 19:30 Suratul Maryam.
30. Inasemaje?
Inasema hivi. Inasema Audhu billahi minash shaitani rajim.
Kidogo mwalimu, kuanzia 19:30 inasemaje?
Tuanzie 30. 30. Sawa, inasema yule mtoto akasema,
Huyu ni Yesu akiwa kitoto kidogo, akasema, alianza. Huu ni muujiza.
hakika mimi
Ngoja mwalimu, huu ndio muujiza wa kwanza aliyofanya Yesu, kwa sababu kuna wengine wanasema ati muujiza wa kwanza alibadilisha pombe kuwa, alibadilisha maji kuwa nini?
nilikuwa pombe.
Lakini muujiza wa kwanza Yesu alizungumza akiwa kitoto kidogo cha siku moja.
Akasema akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Akasema nini? Hakika mimi Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu,
amenipa kitabu, amenifanya nabii,
amenipa kitabu, amenifanya mimi kuwa nabii. Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani Yesu ni nani?
ni nabii, amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kufanyia mema mama yangu,
Maliza andiko. Twende. Nini? Maliza. Kufanyia nini? Sasa Mungu anamaliza anasema nini? Maliza.
mama yangu, wala hakumfanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu.
Maliza andiko. Twende mstari wa 34.
Wacha tumalize tu mwalimu. Amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakapofufuliwa kuwa hai.
Twende. Teremka.
Haya inasema
Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia
huyu ndiye Isa bin Maryam.
huyo ni Yesu mtoto wa Mariamu,
Hii ndiyo kauli ya haki
na huu ndio ukweli ambao
ambao
wanafanyia nini?
Wakristo wanaifanyia shaka.
Wanafanyia nini? Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mariamu.
Nisaidie 43:59 Qur'ani.
Eti pasta anasema hapa ni mtoto wa Mungu na amesikia mambo tukisikia.
Kwenda 43:59 inasemaje?
Qur'ani
Inasemaje?
Qurani 3:43.
43:59. 59 inasemaje?
Wacha tufike mwalimu. Kitabu Qur'an 40 ngapi?
43:59
59 inasema hivi: hakuna nabii hakuwa nabii Isa, nabii Isa ila mmoja aliyemneemesha na tukamfanya mithali nzuri kwa wana wa Israeli,
inasemaje? Hakuwa huyu Yesu nini? Kwa kina nani? Kumbe Mungu anasema Yesu ni mja wake, si ni sawa?
na
Na unaposikia mja ni kiumbe wa nani?
ni kiumbe wa Mungu
Kwa hiyo Yesu ni kiumbe aliyeumbwa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Sasa niulize Biblia, haya maneno ambayo yamo katika Qur'ani. Kwanza nisaidie Qur'ani 26:192 196 inasemaje?
Qur'an 20 ngapi?
26:196 96 inasemaje?
199 inasema hivi, 196 inasema, na haya yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vya kale alivyoteremshiwa mitume wa zamani,
196 inasemaje? Na haya yaliyomo katika Qur'ani vilivyofanyaje? Kumbe haya ambayo tumesoma katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, si ni kweli mwalimu?
na
Haya, chukua vitabu vilivyotangulia, nisaidie Kumbukumbu 19:15.
vitabu ni Kumbukumbu la Torati 19 19 ngapi mwalimu?
19:15 inasemaje? Twende haraka kwa sababu 15 inasemaje?
15 inasema
Inasemaje? 19:15.
shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote, wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote yoyote, jambo lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye kumshuhudia kwa uovu wowote. Maliza andiko. Twende. Kwa nini? Kumbe jambo linalothibitishwa na watu watatu ndani ya Biblia halifai kukatilika. Si ni kweli mwalimu?
Ndiyo mwalimu,
Ushahidi wa watu watatu ndani ya Biblia haufai kukatilika, si ndio?
haifai kukatilika
Sasa mimi nataka niwaulize watu watatu, nataka niwaulize wanafunzi wa Yesu, nimuulize Yesu mwenyewe na nimuulize mama wa mtoto, huyu mtoto ni wa nani? Si ni kweli?
kweli kabisa.
Tuanze na wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu walituambia Yesu ni mtoto wa nani?
Na
Nisaidie Yohane Injili 1:45.
Yohana Injili 1, Yohana Injili 1:45, Yohana Injili 1.
45 inasemaje? Inasemaje? 1:45. 45 inasemaje?
Haya, nimefika. Yohana Injili 1:45 inasema hivi mwalimu, inasema Filipo akamwona Nathanaeli
Inasemaje? Filipo akamwona Nathanieli. Huyu Filipo alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, akamwambia tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa,
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa, aliyeandikiwa na Musa Katika Torati, nabii na manabii.
Maliza andiko. Rudia tena.
Yesu, Yesu mwana wa Yusufu, mwana wa Yusufu,
Rudia tena. Maliza. Ati mwana wa nani? Kumbe mwanafunzi wa Yesu wanatuambia Yesu ni mtoto wa nani?
mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti,
Wanafunzi wa Yesu wanasema Yesu ni mtoto wa nani?
wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Huu ni ushahidi wa kwanza, si kweli mwalimu?
Iko sawa?
Ushahidi wa pili nataka nimuulize Yesu mwenyewe. Yesu alipopelekwa katika mahakama ya Pilato akaulizwa swali, wewe ni mtoto wa Mungu? Tuambie kama wewe ni mtoto wa Mungu. Yesu alijibu nini? Si kweli?
Ndio.
26:66, 26:62 Mathayo
Mathayo
26:62 inasemaje?
26:62 inasema hivi, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
62 inasemaje? Inasemaje mwalimu wangu? Kuhani mkuu akasimama akamwambia nini? Wewe Yesu hujibu neno?
Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akazidi kunyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu,
Kuhani mkuu Pilato akamwambia na kuapisha. Hebu simama hapo msomaji. Na kuapisha kwa Mungu. Mtu akiapishwa akila kiapo inastahili aseme kweli ama uongo?
aseme ukweli,
Kwa hiyo Yesu anaapisha aseme nini?
aseme ukweli.
Haya, maliza andiko.
Kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Mwana wa nani? Kumbe Pilato anamuuliza Yesu, anamwapisha, anamlisha kiapo kwa Mungu aseme kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Haya, maliza andiko.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu sasa akatoa majibu kwa Pilato. Wewe umesema kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
lakini nawaambieni, tangu sasa mtaniona mwana wa Adamu, wa Adamu, ni mwana wa Adamu.
Lakini tangu sasa mwana wa nani? Yesu anasema ni mwana wa nani? Mwanadamu ni Mungu.
Hapana,
Kwa hiyo Yesu kwa kinywa chake anakiri ni mtoto wa nani?
mtoto wa Adamu.
Mara 84 ndani ya Biblia Yesu amekiri kwamba yeye ni mtoto wa binadamu. Huyo ni shahidi wa pili, mtuhumiwa mwenyewe. Yesu anasema ni mtoto wa binadamu, si kweli?
Ni kweli.
Kwa sababu wamama ndio wanajua baba ya mtoto. Tumuulize mama ya mtoto, huyu baba ya mtoto alikuwa nani? Si kweli?
Ndio.
Haya, twende Luka 2:48 inasemaje?
Luka 2:48 inasema hivi, inaanza 46 inasema hivi: ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwauliza na akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Anzia 46 inasemaje? Ikawa baada ya siku tatu Yesu amerejea Yerusalemu, wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu. Twende.
Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na maajabu yake, na walipomwona walishangaa.
Twende.
Na
Ati nani? Ati nani?
mama yake akamwambia, mwanangu,
Akasemaje? Kumbe Mariamu anamuita Yesu nani?
mwanangu, mwanangu, ona, ona amekutenda hivi.
Mariamu anamuita Yesu nani? Maliza andiko. Umefanyaje? Twende.
Tazama, baba yako,
Kumbe Mariamu anamuonyesha Yesu nani?
baba yako, baba yako
Anamwambia tazama nani? Mimi na baba yako tulikuwa tunafanyaje?
na mimi tulikuwa tukitafuta kwa huzuni,
Kumbe baba wa Yesu na mama wa Yesu walikuwa wanafanya nini?
wanamtafuta Yesu kwa huzuni.
Sasa ndio mchungaji tuambie kama Mungu alishuka mbinguni akaanza kumtafuta Yesu. Nisaidie 15:1 Yohana inasemaje?
15:1 Yohana inasema hivi, 15:1 kitabu ya Yohana inasema hivi, inasema mimi ndimi mzabibu
Inasemaje? Inasemaje Yohana? Inasemaje? Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, ni nani?
wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima, ni mkulima.
Kumbe baba wa Yesu ni nani? Mkulima anaweza kuwa Mungu? Mkulima anaweza kuwa Mungu?
Mkulima Yesu.
6:3 Marko inasemaje?
6:3 kitabu cha Marko, kitabu cha Marko kama ilivyoandikwa.
Inasemaje? Inasemaje?
Sita ngapi mwalimu?
6:3 Marko.
6:3 tumefika, inasema huyu si yule seremala, seremala na mwana wa Mariamu,
Inasemaje? Huyu Yesu, Kumbe Yesu alikuwa nani? Fundi mbao, si kweli? Mwana wa nani? Kumbe huyu seremala ni mtoto wa nani?
wa Mariamu,
Kumbe Yesu
na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, ndugu wa Yesu.
nani? Kumbe hao ndio ndugu wa kina nani? Kumbe Yesu ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Mariamu na kuna ndugu zake Yakobo, Yose, Yuda na Simoni.
Sasa mtoto wa Mungu anatoka wapi? Haya, mpe mgeni maiki.
Mwalimu, hata mimi ndio nimeiona leo, sinanga habari.
Haya, mpe maiki. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, Yesu ni mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu. Haya, mpe maiki mgeni. Mchungaji, tulia. Ukiona wanafunzi wako wanaingia, mbona unapatatika? Unatulia, unawasikiza pia.
Kwanza, hujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Rajab, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Fredrick.
Eh?
Naitwa Fredrick.
Fredrick.
Yes.
Mimi ni Muislamu, wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Wewe ni nani?
Mimi ni Mkristo.
Dini yako nauliza dini, sijauliza wewe ni nani.
Mimi ni Mwadventista.
Wewe ni Mwadventista. Haya, mwalimu wako ndio wewe huko, umemwona? Huyo alikuwa ni wa Eastern and Central Africa yote. Haya, una swali ama?
Swali iko.
Haya, uliza.
Swali langu kwanza inaingia kwa Waislamu wenzangu.
Waislamu sio Waadventista.
Ndio wakasema
Ama unataka kuwa Muislamu?
Tufungulie Al-Baqir 45.
Kitabu gani?
Al-Baqir 45.
Kitabu gani?
Si Quran, Al-Baqir 45.
Hakuna sura inaitwa Al-Baqir ndani ya Qur'an. Nani amekutuma?
Swali Swali inakuja
Tulia kwanza. Haya, tulia kidogo. Nani alikutuma ukuje useme hivyo?
Wewe ndio umenipatia nafasi.
Oh, sasa Al-Baqir hakuna ndani ya Qur'an, hakuna sura inaitwa Al-Baqir.
Labda sijajua lakini
Sasa usiulize kitu juu.
Sasa swali lingine, wakati okay, nimesikia ukisema Yesu alikuwa kijana wa Yusufu.
Si mimi nimesema, ni maandiko.
Maandiko yamesema Yesu alikuwa kijana wa Yusufu, lakini kulingana na imani inasema ya kwamba wakati alikuwa anabatizwa, malaika ikatoka mbinguni na sauti ikatoka ikasema, "Huyu ndio mwanangu ambaye ninayempenda duniani mpaka mbinguni."
Ni nani? Haya, mtu akusomea 3:17 Mathayo.
3:17 kitabu ya Mathayo.
Inasemaje?
Mathayo 3
17 au 17:5, yote inafanya.
17 Nimefika kwa 3:17.
5 Mathayo. Haya, soma, inasema.
Inasema hivi, inasema, tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu,
Tazama. Nimekukumbusha. Ikisema nini? Huyu ni mwanangu mpendwa,
mwanangu mpendwa wangu ninayempenda, ninayependezwa naye."
Ehe. Maliza.
Nimekwisha.
Imekwisha eh? Na mtu maiki. Hiyo sauti ni ya nani?
Sauti ilitoka mbinguni.
Sijakuuliza mahali ilitoka sauti, nimekuuliza ni ya nani?
Kwa Mungu Mwenyezi.
Oh. Kumbe hiyo sauti ni ya nani?
Ya Mungu, yalikuwa ya Mungu.
Mchungaji, tulie, nizungumze na mwanafunzi wako. Haya, mpe maiki mchungaji. Hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Hiyo sauti hata mimi nilikuwa nataka somo wewe hiyo. Hiyo sauti ilikuwa ya Mungu.
Ilikuwa ya nani?
Nasema hii ni mwana ya
Haya, twende polepole kwa sababu ya muda huwezi eleza kila kitu. Nimekuuliza tu sauti ilikuwa ya nani?
Ni ya Mungu.
Ya Mungu.
Ya.
Unamwamini Yesu?
Ya.
Haya, mpe maiki huyo. 5:37 kitabu cha Mathayo hapo hapo inasemaje?
5 37 kitabu cha Mathayo inasema, Inasema hivi 37, bali maneno yenu.
37 Mathayo. Inasemaje? Hebu nenda ni Yohane 5:37 Yohane.
Yohane Yohane 5 37 inasema hivi, Inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia sauti yake.
Inasemaje? 37. Inasemaje? Naye Baba
Hamukusikia wakati wowote.
Haya, mpe mchungaji maiki. Yesu anasema sauti ya Mungu hamukufanyaje?
Was not heard at any time.
Kwa hiyo sauti ya Mungu haimukuisikia wakati wowote, si ni kweli? Unamwamini Yesu?
Yes.
Amesema kweli, amesema uongo?
Ni kweli.
Kwamba sauti ya Mungu haikufanyaje?
Was not heard.
Haikusikika, si ni kweli?
Yeah.
Hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Hii sauti ilikuwa ya Mungu.
Yesu anasema sauti ya Mungu haikuwahi sikika. Unaamini, unakataa?
Mimi naamini.
Kama unaamini haikuwahi sikika sauti ya Mungu, hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Na wewe mimi 3:17, this is my son that
Ehe. Yesu anatuambia sauti ya Mungu haikufanyaje?
It was not heard yet.
Haikusikika wakati wowote, si ni kweli?
Eh.
Unaamini, unakataa?
I
Kwamba sauti ya Mungu haiwezi kufanyaje?
Was not having it. But you see, Matthew 3:17, this one was God himself. And the one who said, "This is my son." I love.
Sasa kwa hiyo unapingana na Yesu.
Hapana.
Kama upingana na Yesu, sauti ya Mungu haiwezi kufanyaje?
Wewe, that one I've agreed with. But what about this one?
Yesu anasema sauti ya Mungu hamukuisikia wakati wowote. Amesema kweli, amesema uongo.
Ni kweli.
Kama sauti ya Mungu haiwezi kusikika, hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Si ilikuwa ya Mungu, wewe soma hiyo.
Yesu amesema ukweli, amesema uongo.
Hiyo yako ni kweli, hata hii yangu ni kweli. Sasa hii, why can't you agree that God said that this is my son?
Sasa haya, mimi naungana na Yesu kwamba sauti ya Mungu haikuwahi sikika wakati wowote. Wewe unasemaje?
But this, yes, that one I have just heard it. But this one,
Kama sauti ya Mungu haikusikika wakati wowote, hiyo sauti ilitoka mbinguni. Kwa hivyo Yesu alitudanganya, sauti ya Mungu haiwezi kusikika.
Hapana.
Na mbona hiyo sauti iliyotoka mbinguni, kama hakusema uongo, ilikuwa ya nani?
No, you can go and ask the authors, but they will tell you this thing.
Sawa, mchungaji.
God himself said, "This is my son." And Jesus was the son of God.
Mchungaji, ampe huyu mwanafunzi wako. Ndugu yangu, Yesu anasema sauti ya Mungu hamkuwahi sikia.
Yes.
Wewe unaamini unakataa?
Nimeamini kwa sababu makosa ya binadamu, kila mtu anakuwa na makosa.
Oh, kwa hivyo sasa ile sauti iliyotoka mbinguni si ya nani?
Inafaa tusikie hiyo sauti. Kama hujasikia, huwezi sikia makosa.
Hebu soma hapo 5:37 Yohana, hiyo Biblia umeshika. Wewe tusoma mwenyewe. 5:37 inasemaje?
Hata Musa ile ita Musa, Musa. Ile ilikuwa sauti ya Mungu.
Mathayo
Yohana 5:37 inasemaje? Alafu sasa tunataka tuulize Mungu mwenyewe. Hiyo sauti ilitoka mbinguni. Sio kila sauti inatoka mbinguni ni ya Mungu. Kuna zingine za ajabu kule juu. Hebu mpe asome hiyo 5:37.
Siku moja ile mwambia Musa, toa viatu yako, hapo ni pale kwa
Alafu sasa ndio tunamuuliza Yesu kama ni muongo. Sio ni mchungaji.
Baba inasema hivi, lakini hatusome Mathayo, tunasoma Yohana, tuko kwa Yohana Mtakatifu 37.
Inasemaje? Yohana 5:37. Ehe. Inasemaje?
Hiyo ni 5:37.
Ehe.
Inasema hivi: naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkusikia wakati wowote, wala sura yake hamkuona. Inaonyesha kuna mwenye alisikia sauti na kuna mwenye alimuona.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo mwanafunzi anakubali kwamba sauti ya Mungu hakuna aliyesikia.
Amekubali.
Sasa mimi nataka nikufundishe wewe, ile sauti ilitoka mbinguni si ya Mungu. Mpe huyo Ufunuo 12:1 inasemaje?
Ufunuo 12.
Haya, kwanza soma Ufunuo 1:1 ni maneno ya nani?
Wacha tufike kwa Ufunuo. Sasa najaribu kujamu.
Haya, Ufunuo 1:1 ni maneno ya nani?
Ufunuo 1:1 kabla tuende huko inasema hivi.
Inasemaje?
Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Kumbe hayo maneno anayosema nani? Yesu Kristo.
Anasema ni Yesu Kristo na Mungu.
Hayo ufunuo alipewa na nani? Haya, twende 12:1 Ufunuo.
Hapo sasa.
Unajua wewe pastor, ukisoma hiyo andiko alafu
Umesema ngapi mwalimu?
unatoa sauti kubwa, alafu unaombea andiko na unatoa pepo, bali ya kuambia watu kweli. Haya, soma andiko inasemaje?
Inasema ngapi?
12:1 Ufunuo.
12:1 Ufunuo inasema hivi kama ilivyoandikwa. Na
Kuna mtu, ngoja kwanza. Kuna mtu kule mbinguni alikuwa anazaa, anasikia uchungu, anasema mwanangu, mwanangu. Wewe unatuambia ni sauti ya Mungu. Soma hilo andiko.
aya inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa
Inasemaje? Na ishara kuu ilionekana mbinguni. Ati mwanamke aliyevikwa nini?
jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Twende. Twende.
Naye alikuwa ana mimba,
Kumbe kule mbinguni kulionekana mwanamke ana nini?
ako na mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Twende. Akilia kwa uchungu. Kuumwa katika kuzaa.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
Haya, mpe maiki. Nataka mchungaji, wachane na huyu. Mpe ule samaki kubwa ule.
Mpe samaki kubwa. Tulia mchungaji.
Halo.
Hiyo Ufunuo tumesoma ni ya kweli, ni ya uongo?
Hii ni kweli.
Kwamba kuna mwanamke kule mbinguni alikuwa na nini? Unasikia wewe Biblia utaiona. Haya, rudisha huku. Hiyo imekupiga chenga.
Baba, hatupigani.
Ndio sawa kweli.
Tunashindana tu kujua mambo ya Biblia kwa sababu watu wengi hawajui.
Hawajui.
Sasa wakasema, kisha nikaona malaika wengine, na huyu malaika akiruka kati ya mbingu na Injili ya milele aliwahubiria hao juu ya nchi na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu. 12:12 anasema ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua. Huyu ni shetani kutoka mbinguni.
Allahu Akbar. Mchungaji, unaona wanafunzi hao.
Sasa alikuwa anapigana amalize Kristo, kwa sababu Kristo anatumia kwanza.
Wanafunzi hao. Haya, Haya, soma hapo 22. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Soma 22:18 hapo Ufunuo. 22:18 inasemaje? 22:18 hapo Ufunuo inasemaje? 18 19.
Biblia tukirukaruka mimi
Tunarudi tu kwa hiyo andiko. Tunasoma tunakuja hapo. Kuna kitu umeweka hapo kificho. Na hatuwezi kubaliana na wewe hivyo hivyo. 28 22:18 inasemaje?
Sasa sasa tulia kwanza.
Soma andiko. Soma 22.
Unaweza enda
Soma 22:18.
siwezi.
Ampe msomaji wangu asome. Soma 22:18 Ufunuo.
Hapa tuna deal na facts, hatudili na akili ya mtu.
Inasemaje?
Sisi tutasoma 22:18 kitabu cha Ufunuo.
22:18 inasemaje?
Kitabu cha Ufunuo 22:18 inasema hivi mwalimu, inasema atulie afunze na mshuhudie
Inasemaje? Inasemaje? Namshuhudia.
namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Maneno ya unabii.
Mtu yeyote
Asifanyaje? Asifanyaje?
akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo.
Kwa hiyo tunaambiwa katika Biblia tusiongeze neno lolote, si ni kweli? Haya, mpe huyo maiki 12:1, huyu 12:1 Ufunuo umetoa wapi neno shetani kama hujaongeza?
12.
12:1 Ufunuo umetoa wapi neno shetani kama hujaongeza? Kama haujaongeza, Biblia inasema mwanamke, wewe unasema shetani. Kama haujaongeza, umetoa wapi neno shetani?
Biblia, Yesu alikuwa anafundisha kwa mafumbo,
Oh, kumbe Yesu alikuwa anafundisha kwa nini?
kwa mafumbo.
Kwa hivyo akisema mwanamke kwa mujibu wa Biblia, wewe unasema ni nani?
Mwanamke mwenye alikuwa,
Ngoja kwanza. Kwa hivyo fumbo ndani ya Biblia mwanamke inamaanisha nini?
labda unajua kulingana na wewe.
Si wewe ndio unasema.
Sasa mwenye alikuwa anataka kuuawa.
Sasa nirudi kwako ndugu yangu, hapo tumemaliza.
Ama nikurudishe kwa Danieli, nikurudishe kwa Danieli.
Ngoja kwanza, hapo tumemaliza.
Oh,
Sauti iliyotoka mbinguni si ya Mungu, kwa sababu Yesu anasema sauti ya Mungu hamkuwahi sikia wakati wowote. Sasa narudi kwako mchungaji, tulia hapo, hakuna pepo nataka kutoa. Tulia, ni utulie. Unajua ukipewa hiyo maiki kwako inaonekana moto, tena unarudisha. Ikipeana huku unahitaji, huko kupewa hiyo maiki. Sasa umesema dini yako inaitwaje?
si mambo na dini, mambo.
Sasa wewe umeniuliza nikakujibu. Pia mimi nina haki ya kuuliza kwa sababu Yesu alikuwa anaulizwa na yeye anaulizwa pia. Umesema dini yako inaitwaje?
Mimi ni Adventista.
Dini yako
Adventista.
Adventista, si kweli? Tukipekua kwenye maandiko tunaweza pata dini inaitwa Adventista? Haiwezi patikana, si kweli? Kwa nini haiwezi patikana?
Hata Uislamu haipatikani.
Mpe huyo maiki 3:19 Qur'ani.
3:19 Quran.
Inasemaje?
Anasema Qur'an Uislamu haipatikani.
Hapo Uislamu unaenda polisi kuuliza tear gas.
Uislamu haipatikani.
Asoma hiyo 3:19 Qur'ani inasemaje?
Anashangaza dunia. 3:19 Qur'ani inasema
Inasemaje?
bila shaka dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka inaitwaje? Haya, mpe maiki. Kumbe Uislamu kama dini imetajwa ndani ya kitabu, unaloandikwa Adventista dini.
Imeandikwa, lakini mambo ya Mungu haifai tunabishana.
Haya, mpe huyo maiki. Moja kumi, ngoja kwanza.
Tukiingia mbinguni.
Unaona nini? Hiyo ndio sababu mnapoteza watu. Mungu anasema hivi, nyinyi mnakuja mnafundisha hivi. Nisaidie 1:18 Isaya inasemaje?
1:18 kitabu cha Isaya inasema,
Inasemaje? Usiondoke hapo, sijakupa fursa ya kuondoka.
kitabu cha Isaya 1:18 inasema hivi.
Tulia. 18 inasemaje?
1:18 inasema, haya njooni tazameni, njooni tusemezane, asema Bwana.
Inasemaje? Fanyeni nini? Njooni tusemezane. Asema nani? Mpe maiki. Kumbe Mungu anasema tukae tufanyeje?
Tusemezane.
Wapi Adventista dini katika Biblia? Ukishindwa unampa mchungaji anakusaidia.
Amesema tuseme.
Ndio sasa tunasemezana.
Yeah.
Wapi andiko Adventista dini kwenye Biblia?
Hiyo ni Kurani imesomwa, sio
Nimesoma Biblia Isaya 1:18, sio Qur'ani hiyo. Wapi andiko Adventista? Sasa wewe mtu akikuuliza, hebu nikuulize, nataka unifundishe Uadventista dini katika Biblia, utanijibuje?
Yeah. Yeah. Uadventista ni uaminifu.
Andiko
Hiyo ina kwa Biblia ni Biblia inasema hiyo ndio siku.
Andiko. Kwa hivyo ati Adventista ni siku.
Okay, nikusomee.
Andiko wapi Adventista dini? Ama umeshukania umesema?
Unataka siku ya kuhubiri ama siku ya kupumzika?
Nakuuliza Adventista, umesema dini yako inaitwaje?
Adventista.
Wapi andiko Adventista ni dini?
Nimekuambia Yesu alikuwa anafundisha kwa mafumbo.
Haya, nifundishe kwa mafumbo. Unalo andiko Adventista dini?
Sasa mafumbo akisema siku hii ni siku ya kupumzika, hii ni siku ya
Akisema nini?
kupumzika, hiyo ni siku yake.
Siku yake ya kupumzika.
Wacha na mimi tuulize swali.
Unajibu kwanza hapo unauliza. Unalo andiko Adventista dini?
Hakuna.
Hakuna. Haya, mpe maiki tukubaliane na pasta.
Hiyo inalingana na imani yako.
Nimekuuliza wewe Mwadventista. Mimi imani yangu si Adventista, mimi ni Muislamu. Wewe kama mtu wa Adventista, nani alikuambia Adventista ni dini?
Hakuna mwenye anasema hata Uislamu.
Wewe ulijuaje kuna dini inaitwa Adventista?
Siku ya kumtukuza Mungu.
Sijakuuliza siku.
Wacha nimalizane na wewe.
Aha.
Yesu, okay, Mungu alifanya kazi ya ulimwengu kwa masiku.
Ehe.
Siku ya saba akapumzika.
Akafanyaje?
Sasa labda wewe uliona hiyo siku ni leo, mwingine akaona ni kesho, mwingine akaona ni siku ingine.
Ehe. Sasa mimi sina shida na hiyo, wala sina shida na siku. Nakuuliza, Adventista kama dini ulivyosema, unaloandikwa Adventista dini?
Yeah.
Hakuna, hata sisi ni Seventh Day Adventist.
Oh.
Adventist is not SDA, SDA.
Mchungaji anakurekebisha.
Seventh Day Adventist, Adventist, you can be Adventist.
Adventist.
But we ourselves are Seventh Day Adventist.
Day Adventist.
We worship on Saturday.
Okay. Oh.
But please, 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 can you read for me?
Mchungaji tulia.
Genesis 3 verse 9.
Aya, tulia, utasomewa.
Na 12:46 mpaka.
Utasomewa. Aya, utasomewa. Utasomewa mchungaji.
Adventist is not SDA.
Sasa ndio nakuuliza, wewe una dini hauna? Ngoja mwalimu, mrudishie mic. Una dini hauna?
Mimi Seventh Day Adventist.
Dini yako inaitwaje?
Seventh Day Adventist.
Kwa hiyo Adventist ni dini.
Adventist.
Hiyo dini yenyewe sijui kwa sababu mimi ni seven.
Oh. Kwa hivyo mwanafunzi amedanganya. Sasa tukuje kwako.
Ah, najua hiyo Adventist.
Sasa ndio nakuuliza, mtu akikuuliza, mfano mimi ukiniuliza dini yako nitakwambia ni Muislamu.
We have a seventh day.
Eh? Dini yangu ni Uislamu.
Yeah.
Wewe dini yako inaitwaje?
Seventh Day Adventist.
Unalo andiko Seventh Day Adventist ni dini? Ndio swali langu.
Ni dini.
Unalo andiko?
No, dini yetu ni Yesu.
Sio Adventist.
Sasa
Wakristo mnaona
najua hata wacha mimi naenda ile kidogo. ODM ilikuwa Raila. Ilikuwa hakuna ODM, ilikuwa Raila. Sasa hata Yesu ndiye register ni Yesu, Yesu, Yesu. Kama kuna Yesu, Yesu hakuna. Kama Raila hakuna, ODM hakuna. Pole pole sana, pole.
Okay, nimepata kuchunguza mchungaji.
Pole sana, pole pole.
Mchungaji. Mchungaji.
Mchungaji unaitwa na mwanafunzi uipike.
Ndio nikasema hebu soma Kutoka, wakati watu walikuwa wanawachiliwa. Kutoka nasema hivi.
Hizo maisha haziwezi kukubaliana. Hiyo ni fundisha moja. Haya. Sijui mwenyekiti kama kuna muda ama tufungie hapo.
Watu, mwalimu, itabidi tufungie hapa kwa sababu muda tunaambiwa inafaa saa 12:30 tuwe tumefunga mkutano. Pamiti yetu inatuambia saa 12:30 iwe tumefunga. Kwa hivyo tutakuwa wenye kufungia huko, na kuna mada ambayo pasta atatangaza. Pasta, unataka kesho tujadili mada gani?
Nyasaye, God do not change his mind. God himself, or who was the message of God? Muhammad, Odoto, Yesu, au ni mwingine sijui nisikia sijui na Yeah, well, just who was the message of God?
Ellen White. Haya, mchungaji anatangaza mada kwamba kesho kati ya Muhammad na Yesu nani alikuwa mtume wa Mungu?
Those two.
Lakini inashangaza pia tena si Mungu ni mtume. Haya, mpe aombe.
Wagoni erokamano Jehova Nyasaye. Awawuoyo kae wuora wach mar Sabato. Nitiyo ndalo auchiel to niyweyo. Wan bende kaka waluwi Jehova Nyasaye obed kamano.